Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa.
Nataka kuzungumza juu ya nafasi yetu katika huduma. Hapa nazungumza juu ya nafasi yetu katika huduma, sio katika kanisa wala sio katika kazi, katika huduma. Kwa hiyo ni tofauti sana. Bwana asifiwe sana. Na nilianza kufundisha ya kwamba tulipookoka kwa mujibu wa kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13, tulipookoka tuliondoka eneo moja, Biblia inasema akatuhamisha akatupeleka katika eneo jingine. Nikasema kitu ambacho tuliondoka nacho ni haiwezekani kusahau, tuliondoka na nafasi. Amen. Hapa tulikuwa tumeshikilia nafasi, lakini tulipoondoka kwenda kwenye huu ufalme tulikwenda na nafasi. Kwa hiyo tukishaokoka tunayo nafasi katika lile eneo tuliloenda. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Nikasema, nikawapa habari moja ya baada ya mafundisho haya, Paulo akiwa anaendelea kufundisha na kuandika nyaraka mbalimbali, alikutana na shida kubwa. Na hapa nataka niwavute wale ambao hawakuwepo ili nikianza kwenda mbele twende pamoja. Alikutana na watu katika safari yake ya pili, alikutana na changamoto, watu mbalimbali wakiwa wanazungumza. Na watu mbalimbali walikuwa wanazungumza mambo ya msingi sana. Walikuwa wanazungumza juu ya nafasi zao katika huduma, nafasi zao katika maisha yao yale ya kihuduma. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo akazungumza maneno machache wakati akizungumza juu ya zile nafasi. Wakati akizungumza juu ya zile nafasi, Paulo akasikia watu wanaongea kule Korinto. Watu wengine wakawa wanasema sisi ni wa Paulo, na wakawa wanatoa na hoja nzuri. Ni Paulo bwana, sio la kuchezea, au sio? Maana ukianza kuchagua watu kutokana na huduma zao, lazima muwape na sifa zao, kama sisi tunavyofanya. Sore kidogo, lakini nitakubali tu, mwishoni nitakubali. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hii ni kawaida hii. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee, hamna shida, tuendelee. Nafahamu kwamba ukizungumza muda mrefu kuna tatizo kwenye koo. Na mimi nazungumza muda mrefu. Kwa mfano, nimekuwa na muda hapo Mwanza, nimeongea sana. Alafu kirudi nyumbani tena na mke wangu anataka niongee. Nikikaa kimya anakuwa ananiuliza maswali mengine. Mbona hamna nyanya wakati mimi sishughulikii nyanya? Kwa hiyo mambo ya kawaida hayo. Kwa hiyo lazima uongee pia nyumbani na mambo haya yanaweza kutokea. Amen. Karibuni tuendelee, nasikia niko vizuri tena. Paulo akapata hiyo shida, akasikia Wakorintho wanaanza kujichagua, wanasema sisi ni wa Paulo, wengine wakasema sisi ni wa Apolo, na wanataja na sifa za Apolo. Wengine wakaanza kutaja kwamba sisi bwana ni wa Yesu mwenyewe, hatutaki hata kuwa kuzunguka zunguka, maana Yesu ndiye aliyekuja. Kwa hiyo kukawa na mgawanyiko katika kanisa la Korinto kulingana na walivyokuwa wanaziona huduma za watu. Bwana tusaidie sana. Ndipo katika sura ya 4 ya kitabu cha Wakorintho wa kwanza, na huo ndio mstari wetu wa kudumu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, akaamua aondoe utata wa nafasi za watu wanapookoka katika huduma zao. Ndio Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Leo nataka tusome wote. Kwa hiyo shika Biblia yako Nataka tusome. Maana huu mstari unatakiwa ujae ndani yako vizuri ili tafsiri iwe inaenda tu kwenye lile neno. Twende pamoja. 1, 2, 3.
Kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Kuna Biblia tofauti tofauti hapa, au nyewe wenyewe ndio mnajiongezea? Turudie tena nisikie.
Mtu na atuhesabu hivi, kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Hapo kidogo tumesoma yenyewe. Maana mimi nimeweka hapa naiangalia. Kuna mwingine anasema mtu anahesabu sisi. Nikasema hii nyingine imetoka wapi? Mbona sijaisoma huku? Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema Paulo, mtu yeyote akituona tuko hapa kanisani atuhesabu hivi ni watumishi wa Kristo. Amen. Nikasema siku ya Jumatano, kila unapotembea, kila unapofanya, jitambue kwamba wewe ni mtumishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Wewe ni mtumishi. Nikihitimisha Jumatano niliwaambia kama watumishi wa Mungu lazima kujitambua sisi wenyewe, kujikubali sisi wenyewe, halafu lazima tuheshimu utumishi wa mtu mwingine. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Mwingine yuko hapa kanisani, unaona kama vile tu anakaa tu, si ndio hivyo? Yaani unaona kama vile akifika huko kanisani yeye anafanyaje? Nilikwambia huko kukaa peke yake hapa, alimradi umetoka nyumbani ulikuja ofisini, wewe ni mtumishi. Hivyo tu ulivyokaa, wewe ni nani? Ni mtumishi. Kuna mambo ya rohoni yanaendelea kutokea mahali hapa kwa sababu wewe upo. Usinge kuwepo hayo mambo yasingetokea. Mtu na atuhesabu sisi ni watumishi. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anihesabu mimi ni mtumishi, wewe ni nani tena? Ni mtumishi. Ni nafasi yetu sisi wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaanza kusema sasa, mtumishi wa Kristo ni mtu gani? Nikasema ya kwanza ni mtu anayesadikika au anayeaminika kumtumikia Mungu kwa namna ya kipekee. Nikasema siku ile msisitizo wetu ni sentensi namba ya nini? Ya kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Mnanipata vizuri na mimi? Okay. Mtu yeyote anayesadikika, nilisema sentensi kusadikika ni tafsiri ya neno la kisiasa itikadi. Unakumbuka hiyo? Wale waliokuwepo. Itikadi. Itikadi ni vitu vya kuamini unachokiona, sio ambacho ukioni. Ni tofauti na ile imani yetu, kitu unachokiona. Kwa hiyo ndio maana iko kwenye siasa, huyu hapa ana itikadi kwa maana CCM au Chadema au ACT Wazalendo au CUF au chama kingine chochote. Kuwa kwenye hicho chama, hiyo ni itikadi, sio imani. Maana hicho chama kipo, kina mipango yake, kina taratibu zake. Kwa hiyo mtumishi anakuwa na itikadi ya kumtumikia Mungu. Yaani mambo anayoyaona anatakiwa kumtumikia nani? Yaliyopangwa ili amtumikie nani? Hayo hasio yasiyoonekana, yale yanayoonekana. Lakini ya pili, ana imani, mambo yasiyoonekana kwa ajili ya kumfanyia Mungu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini anatumika kwa namna ya kipekee. Wewe ulivyo unatumika tofauti na ninavyotumika. Amen. Jamani, haleluya. Yaani najua mimi nikiwa nahubiri neno la Mungu, hasa lile la lenye neema lenye uzima, huwa nabarikiwa mimi kwanza. Yaani hivi unavyoniona ninafurahia sana. Mimi ni wa pekee.
kwenye utumishi wangu. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana ni vigumu kuniambia chochote kunihusu mimi, kwa sababu mimi kwanza ni wa pekee. Jinsi ninavyotumikia Mungu tofauti na wewe, na wewe jinsi unavyotumikia Mungu tofauti na mimi, lakini wote tunamtumikia nani? Nikaanza kusema siku ile, jambo la kwanza linalopelekea upekee wetu ni asili yetu kimwili na kiroho. Kwa hiyo ndio nataka naanzia hapo kuendelea. Asili ya maisha yako kimwili na kiroho. Hapo kwenye kimwili kuna paka malezi, ulivyolelewa na wazazi tu kawaida, mahali ulikoishi, kila eneo ulilokoishi, kila mzazi alivyokulea, kuna jambo alilitengeneza ili wewe utumikie Mungu. Amen. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani yale maisha ya nyumbani kwenu yana kitu ndani yake ambalo linakusaidia wewe umtumikie Mungu. Ili kusaidia ukiwa hujaokoka, ulipookoka inasaidia tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuna jambo ambalo Mungu wangu unapenda kufanya katika ibada hii, kuanzia madhabahuni mpaka kule nyuma. Wewe unatawala, unatamalaki. Roho wa Bwana, shuka kwa uweza na nguvu, shuka kwa mamlaka yako na nguvu zako katikati ya madhabahu hii na katikati ya ibada hii. E Bwana, utembee katikati ya mioyo ya ndani kabisa, uone ya kwamba iko njia inayoleta majuto, uone ya kwamba iko njia ambayo inaumiza maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba e Bwana, wewe uishie na kutawala, ujuaye mioyo yetu, anza kutengeneza maisha sasa hivi, kutoka kutokujua mpaka kujua, kutoka kutokupata mpaka kupata, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila eneo, kila mahali ambako pamezuia mtoto wako asione jinsi ya kutoka, jinsi ya kutumika na namna bora ya kukutumikia wewe, na achia hilo wingu lako e Bwana kutembea mbele za madhabahu yako sasa hivi, kuhudumia kila mtu